Ambao tunaendelea kuletea updates kutoka hapa katika 40 ya mzee wetu Amri Athmani, na hapa tupo na mzee Jengua. Bwana mzee, heshima.
Salama, habari yako bwana?
Salama, kwanza pole na safari.
Nashukuru alhamdulillah.
Naam, tumekuona leo katika 40 hii ya mzee wetu na ndio siku ya mwisho na sisi tunamaliza msiba. Labda kwa upande wako una lipi la kuzungumzia?
La kuzungumza kama hivyo, tunafuata taratibu kama dini yetu inavyotaka, ndio tunamalizia leo.
Na labda kwa upande mwingine, labda tumeona mahudhurio ya wasanii siku ya msiba na leo katika 40 ni tofauti, labda hili lipoje?
Niliongelea hata katika wakati nahojiwa na media nyingine, nikasema kwamba ndio pale wasanii tunapoonekana kwamba ni wanafiki. Unaona? Kwa sababu mimi lazima niseme ukweli, huwa naambia ukweli. Sasa siku ile magari yalikuwa mengi sana kutoka Dar es Salaam, toshi vyombo vya habari vilikuwa vingi, viongozi walikuwepo. Ndio wanapopendaga wao, unajua unakuta msanii ajifanya kulia mpaka nazimia na nani, ili mradi tu amulikwe na vyombo vya habari au kiongozi fulani aone. Na ile ilikuwa ni msiba. Sasa hii ni 40 ya kumaliza msiba kiasi ambacho hawaonekani, sio mahali pa kujiandaa bwana. Ndio hivyo. Kwa hiyo wasanii tuache unafiki.
Labda sababu inategemea, labda sababu, labda siku ya msiba kulikuwa na usafiri umeandaliwa rasmi, labda katika 40 hii ipoje? Labda ni kila mtu alikuwa anakuja yeye kama yeye au kuna usafiri pia?
Ndio ninakwambia kwamba kwenye 40 kwa sababu ulikuwepo usafiri, kwenye msiba ulikuwepo usafiri. Lakini kwenye 40 ni ujiandae mwenyewe. Sasa unajua kuna kitu cha ghafla afu kuna kitu cha maandalizi. Unaona? Na vyote vyote hivi ni muhimu. Sasa ndani ya siku 40 usijiandae kweli? Kaweza kuja, lakini sasa siku hizi sababu magari yalikuwa bure, yalitolewa bure, ndio maana.
Sasa labda una lipi la kuwaambia kiujumla na neno la mwisho la kumalizia?
Neno la mwisho kuambia kwamba tupo katika majonzi ya mzee wetu. Inshallah, kwa sababu tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wote ni wa Mungu na hakika kwake tutarejea. Na kilichokuwepo tu ni kwamba ni kuendelea kuenzi kazi zake alizozifanya. Na mimi nikiwa kama mmoja wapo nimejitolea kuwa na wanangu hapa Tanga kama ambavyo alikuwa nao yeye, basi ndio mimi nitakuwa nao vijana wangu wa Tanga. Kwa hiyo wasihofu, jana nimeongea nao sana kwamba wasihofu, mimi nipo.
Kwa wakazi wa Tanga na vijana wote katika tasnia hii ya Tanga wategemee kwamba wewe ndio utakuwepo mkombozi wao hapa Tanga.
Yani itakuwa ni hivyo. Wengi walikuwa wananiitaita, lakini sasa kipindi kile kulikuwa na jembe. Sasa bahati mbaya jembe ndio kama hivyo, Mwenyezi Mungu mwenyewe amechukua. Kwa hiyo vijana wa Tanga nimeongea nao na kundi lake la wasanii na nini, nikawaambia kwamba basi, kwa sababu haya ni maagizo yake mwenyewe, aliyatoa mwenyewe kwamba na mimi nafuata nyayo zake, kwa sababu isitoshe hata mimi mpaka naingia kwenye sanaa ni yeye. Chimbuko kuwa ni yeye. Kwa hiyo wasijisikie unyonge. Tutaendelea kuwa nao.
Na vipi kuhusu swala la makazi, utahamishia huku kabisa ama inakuwa unakuja na kuondoka?
Hapana, siwezi kuhamishia makazi huko. Mimi ni makazi yangu ni Dar es Salaam, na ndiko liko familia yangu. Lakini kutoka Tanga kuja hapa ni mwendo wa siku moja tu, na ni mwendo wa masaa. Kwa hiyo ni kiasi ambacho cha kuja na kufanya shughuli hizo za kushirikiana nao na kuweza kuondoka. Mimi nitakapohama Dar es Salaam basi nitaenda nyumbani kwangu Lindi.
Sawa basi, nashukuru kwa muda.
Amina, asante. Naomba ndugu zetu wote kwa kweli, pamoja na kama tuna majonzi, lakini tushikamane mahali pamoja. Na nimegundua kitu kwamba wasanii wa Tanga hawana mshikamano. Kwa hiyo wawe na mshikamano, wawe ni kitu kimoja, wasiwe wanabaguana kama ambavyo walivyo wasanii wa Dar es Salaam. Wasanii wa Dar es Salaam tunapendana, tunashikamana, tuna umoja, sio wasanii wa mikoa mingine. Kwa kweli tuige mfano wa Dar es Salaam. Asanteni sana.
Naam, nadhani umemsikia hapa mzee Jengua alivyoelezea jinsi mapokezi yaliyokuwepo kati ya msiba na hii siku ya 40 watu walivyokuja, na tofauti walivyokuja kati ya 40 na siku ya msiba. Ulikuwa na mimi Chusi 47 na hii ni Benzi TV.